Tunaweza tukatiisha ardhi tukalima. Kuna mtu hapo anakaa tu kuangalia watu wengine wanalima. Unajua sisi tunasema ni taifa lililobarikiwa. Hivi mnanielewa vizuri? Lakini ukikaa hapo barabarani unaanza kuhesabu matrekta ya watu. Unasema asie huyu jamaa na matrekta mengi. Ni nini kinachokusababisha usiwe na nini? Usiwe na trekta. Turudi tu katika uhalisia. Ni kwa sababu Mungu amekubariki na amekupa uwezo wa kutiisha hii ardhi iweze kutoa mazao, lakini kwa sababu ya kukaa katika maisha ambayo tunadhani vitu vinashuka tu bila kutengenezwa, tunatulia, tunaona wengine wanatengeneza na sisi tunakaa hivi hivi. Tutoke mwaka 2020 na ngapi? 26. Tuhakikishe tunafanya kitu ambacho ni extraordinary. Chochote ambacho tulikuwa hatujawahi kukifanya tukifanye ili tuweze kufanikiwa. Kama haujajiwekeza katika kuzaa, hiyo ni juhudi inatakiwa. Huwezi ukazalisha kama una juhudi. Alafu ukishashindwa kuzalisha, ina maana hutapata access ya kuongezeka. Ukishakosa access ya kuongezeka, utabaki na ile ploti, utabaki na ile nyumba ya kupanga, hautakuwa na siku nasema ngoja niongeze hata kishamba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukishindwa kuzalisha washiriki kwa njia ya uinjilisti, tutabaki hivi hivi ndonyo na hivi hivi mpaka tunaanza kuulizana tumebaki wanaume wanne ambao sasa ukitoa wanafunzi tukijihesabu tunaobaki hapa ni wanaume wanne. Sasa wanaume wanne tunaliongoza kanisa. Maana yake ni nini? Hatujazalisha. Na tukiomba kwamba tutoe kwa ajili ya uinjilisti hatuna hela kwa sababu hatuzalishi. Na kwa sababu hiyo hela hatuna, ule mbaraka wa Mungu hatujaufanyia kazi. Kwa sababu tulishapewa capacity, anavyosema ametubariki ili tuende sasa tukazae. Na sasa hatutaki kwenda kuzaa, hatutaki kwenda kuzalisha. Hatuzalishi kibiolojia, kwa sababu hata unaweza kukutana na mtu anakuambia mimi ninashindwa kuoa kwa sababu sina hela ya kutoa mahari. Ukimwambia sasa umeshindwa kuzalisha kibiolojia, basi twende huku kwenye kuzalisha sasa katika swala la uinjilisti, anakuambia tutahubiri vipi, hatuna pesa. Matokeo yake unakuta kanisa haliongezeki kwa sababu tumeshindwa kuitumia ile baraka, na kwa sababu tumeshindwa kuitumia ile baraka ambayo ni capacity tuliyopewa na Mungu, tunaona wenzetu wakivuna magunia 100, 200 wanaweka stock, alafu sisi tunawaangalia. Tumeshindwa kutumia ule mbaraka wa kwanza. Bwana alimuumba Adamu na Hawa, akambarikia, akamwambia sasa nendeni mkazae. Na tunazaa katika dimensions zote kama nilivyokwisha kusema.